Hii ni Ayo TV na millardayo.com na hii ni taarifa kutokea Dodoma. Serikali imeweza kujibu changamoto za wataalamu wa afya katika hospitali saba za rufaa za mikoa ili kuwahudumia kwa ufanisi wagonjwa wa dharura kwa kusimika mitambo ya kufua hewa tiba, yani oxygen, na hivyo kupunguza gharama za uendeshaji wa hospitali hizo na kuwezesha hospitali nyingine za halmashauri na vituo vya afya. Haya yamesemwa leo na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima wakati alipotembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kujionea jinsi walivyounganisha mitambo hiyo kwenye wodi ya wagonjwa mahututi na watoto. Dkt. Gwajima amesema mitambo hiyo ambayo serikali kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Dunia hivi sasa imefungwa kwenye hospitali za rufaa za mikoa saba ya Dodoma, Mtwara, Manyara, Mbeya, Amana, Geita na Songea, na hivyo wizara yake ipo njiani kukamilisha kufungia hospitali zote za rufaa za mikoa hapa nchini ili ziwe na mitambo hiyo.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana nyie watumishi, sio wa hospitali hii tu ya mkoa wa Dodoma pamoja na labda timu ya afya ya mkoa wa Dodoma. Kupitia nyinyi niwapongeze watumishi wote wa sekta ya afya na wadau wake wote kokote waliko nchi hii kwa jinsi wanavyofanya vizuri kazi zao kila siku za kutoa huduma mbalimbali za afya kwa wananchi wetu wote wenye uhitaji. Maana nyinyi katika sekta hii au sisi kwenye sekta hii tunakuwa ndio mabouncer, yani mabouncer wa magonjwa, si ndio? Maana tunakwenda mstari wa mbele katikati ya mwananchi, katikati ya ule ugonjwa, sisi tunasimama hapo katikati, tunauweka ugonjwa pembeni, tunamuokoa mwananchi. Maana sisi ni wapiganaji mahiri, ni askari katika asili ya kazi yetu. Kwa hiyo kazi hii ni kubwa na nzito, nawapa pongezi sana, maana mmekuwa mkifanya kwa weledi mkubwa. Pamoja na kuwatakia nyinyi watumishi wa sekta ya afya sikukuu njema ya Mei Mosi ambayo tutaifanya kesho kitaifa jijini Mwanza, ambapo Mheshimiwa Rais ndo atakuwa mgeni rasmi. Nikaona nitapitwa sasa, maana leo ratiba ikianza alafu na kesho ndio sikukuu, si ndio watu onani? Kwa hiyo hongereni sana kwa kuifikia siku ya kesho. Nimekuja pia nitambue mafanikio na maboresho mbalimbali kwenye kipindi hiki cha mwaka wa fedha ambao tunaumalizia Juni 30, na sasa hivi tunajiandaa sekta yetu kuwasilisha bajeti kwenye tarehe za katikati za mwezi wa tano hapo. Kwa hiyo jamani, tuombeane bajeti yetu ambayo na nyinyi mmeshiriki ipite vizuri, tutekeleze vizuri yale ambayo tunakusudia kuyawasilisha mbele ya serikali. Natambua mambo mengi sana ya hospitali za rufaa za mikoa yanafanana tu, ziko hospitali kama 28, lakini nikikaa hapa nikakagua inanikumbusha huko niendako nitaona nini, nitoe majibu gani, lakini pia hapa nilipo mafanikio gani yapo, nikalinganisha na kule kwamba wenzenu wanafanya hivi au huko nilikotoka niliona nini, nije niwaambie nyinyi. Kwa hiyo hiyo hospitali kila siku anasema ni kama hospitali shamba, kwa sababu iko hapa makao makuu ya serikali ziliko wizara zote. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni wageni wenu wa mara kwa mara. Kwa hiyo nikaja kuangalia eneo hili hapa, nione changamoto, mafanikio yepi mnayo ninapoenda kwenye bajeti, hata ninapoenda kusema niseme kitu ambacho nina uhakika nacho. Nimezunguka kwenye maeneo mbalimbali ya kutolea huduma katika hospitali yenu. Kwa kifupi, nimepita, nimeona mafanikio, na mafanikio mojawapo ambaye amenibariki sana na ilikuwa ni eneo mojawapo ambalo ningependa kuliona ni hili la maboresho makubwa yaliyofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau wake kupitia nyinyi. Na maboresho haya ni yale ya kuimarisha huduma ya afya ya dharura, hususani hili swala la kusimika mitambo ya kufua hewa ya oksijeni ambalo umelisema daktari wa hospitali na umelisema mganga mkuu wa mkoa. Hii ni mitambo ya kufua hewa ya tiba inayoitwa oksijeni na imefanyika katika hospitali saba nchini ambazo ni hii Dodoma, Manyara, Amana Dar es Salaam, Songea, Mtwara, Mbeya na Geita. Kwa kuanzia, na kazi inaendelea, mipango inaendelea kwenye zile hospitali zetu zingine. Ukiangalia hivi, kutamka tu hivyo ni rahisi, lakini haya ni mapinduzi makubwa sana katika historia za hospitali hizi za rufaa za mikoa katika eneo la kuboresha huduma za afya ya dharura kwa wagonjwa wanaoshindwa kupumua wanaohitaji hewa ya oksijeni. Hongereni sana. Ndugu wataalamu, natambua kuwa mitambo hii imefungwa kwa gharama kubwa. Hapa daktari alisema kama milioni 600 ni ile baada ya kuingia nchini, lakini ukianza kuanzia safari yake ya kutoka nje ya nchi mpaka kufika hapa Tanzania ni karibu kila mtambo ni bilioni 1.4 shilingi za Kitanzania. Ni hela nyingi. Manake hapa ni sawa karibu na bilioni 1.5 ambazo tunazitoa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri kwa awamu ya kwanza, au ni sawa na vituo vitatu vya afya.
Sasa zahanati gawa mwenyewe kwa milioni 300 ni zahanati ngapi? Serikali imeamua itumie hiyo pesa iwekeze eneo hili hapa kwa kushirikiana na wadau wake ili kuimarisha huduma hizi za masuala ya tiba ya dharura. Mitambo hii ni mikubwa kama ulivyosema daktari, inazalisha mitungi isiyopungua 200.
Ndiyo.
Si ndio? Kwa masaa 24. Hii ni kiwango kikubwa sana cha hewa ukienda kwenye mitungi, lakini ukienda kwenye liters ni tofauti.
Lita 72,000.
Ni lita 72,000 kwa masaa 24, sawa na lita 3,000 kwa lisaa limoja. Na umeeleza vizuri, mgonjwa mmoja ambaye amezidiwa sana, tukifunguliaga full anatumia lita 15 kwa lisaa moja. Ina maana kwa siku nzima masaa 24 ni lita 360. Sasa akachukua ile 72,000 ukigawa kwa 360 utapata wagonjwa 200 watawekwa kwenye kupata oxygen lita 15 kwa lisaa non stop masaa 24. Mungu anatupenda Watanzania, hawezi akaturuhusu hospitali moja iwe na wagonjwa 200. Kwanza haijai kutokea. Nyie wenyewe mnasema wanakomea 12, si ndio? Na hao wanakuwa ni wagonjwa mbalimbali wenye magonjwa mbalimbali. Huyu mmoja ana pneumonia, huyu mmoja amepata sijui moyo umefeli, huyu mmoja sijui ana kitu gani, kisukari sijui kimefanyaje. Yaani inakuwa ni combination ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kumbe kadri tunavyozuia magonjwa yale ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, hata matumizi ya oxygen yatakuwa machache, pengine itakwenda zaidi kwa waliopata ajali na vitu kama hivyo, ambao nao tuna mkakati wa kudhibiti hizi ajali. Lakini tutakuwa salama sana kwa sababu kama unavyosema magonjwa yasome vitabu. Likitokea la kutokea linalohitaji tiba ya oksijeni tunakuwa tumejidhatiti. Kwa maana hiyo basi hatuwezi kumaliza kwa masaa 24 lita 72,000. Umesema vizuri, mkakati unaokuja ni zile mashine zitakazoingia mwezi Mei kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukawapa na hospitali za halmashauri na hospitali za na vituo vya afya. Maana tutapunguza hata congestion, ujazo wa wagonjwa kuja huku kufata matibabu hayo ya dharura, watapata kule kule kwenye vituo vyao. Haya ni mapinduzi makubwa sana kama nilivyosema. Nimefurahi kuona nyinyi hapa Dodoma tayari mmeshaenda kasi ya mbele. Nimepita kwenye wodi ya watoto, nimeona ile mitungi ile oksijeni inasafiri kutoka inakozalishwa kupitia kwenye bomba mpaka kitandani kwa mgonjwa. Lakini zile flowmeters ambazo ziko pale ni portable, unaweza ukaihamisha kama kitanda hiki kimemaliza mgonjwa, usimhamishe mgonjwa, unaichomoa unakwenda kupachika kwenye kitanda kile kwenye lile bomba la oxygen. Na nimefurahi sana kuona kwamba vitanda vyetu vilikuwa 10 tu, sasa vitanda vimeongezeka vingine 78 vimekuwa 88. Haya jamani, ni mapinduzi makubwa kwa Dodoma Hospitali. Hivyo hivyo mfumo huo huo unaendelea kwenye hizo hospitali zingine nilizozitaja hapa 6. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani tunajisogeza katika eneo hili la kuimarisha huduma za dharura kwa wagonjwa wanaohitaji tiba ya oksijeni.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cartoons TZA.